Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo na washika mateka. Bomoka. I said bomoka.
The God who picks a poor person from the dunghill and sets him in the great. He picks a very poor person and makes him to sit with the rich. That is the God we serve. And if that God is not seen in our lives, then how can we say we serve a living God? Our God is living. We don't serve a dead God. We serve a living God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tafadhali chapa makofi kwa Yesu. Hallelujah. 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 Kwa wale ambao mnijui, majina ni Innocent Omwenga Omoke. Mimi ni mzaliwa wa tatu katika jamii yetu. I'm a pastor. I was a very bad person. Was a very bad person. Very bad. Lakini God picked me. I remember my dad told me, "My son, vile nimeona umeshuka nywele hivyo, these are the first stages of madness." Nikacheka nikaona vizuri. Unaona? Hii ni first stages of madness. Sawa tu, sawa tu. But when I got born again, nilikuwa nalewanga mara ngapi? Mara tatu kwa siku. Saa 12 natoka, ninarudi saa 3. Ninaenda nakaa saa 6, ninaenda na kunywa, narudi jioni. Natoka saa 1, narudi kwa nyumba saa 6. Hauna bibi, hauna kitu. Wapendwa, I know who God is. Bwana asifiwe. Kuoga wachana tu. Wachana tu. Wachana tu. There are many reasons as to why I can be made to return back, but I choose to hold on. Hallelujah. Asubuhi ya leo nataka ninene. I want you to say, "I must overcome shame." Haujakaa serious, hiyo unaongea ni kama unaambia mtu. Unaambia nani? Ebu point huyo mtu. Sema sasa, "I must overcome shame." Naona nyinyi ni wasomi, nikuje kwa Waswahili. Lazima nishinde aibu. Lazima nishinde aibu. Ikiwa kuna kitu kimekuwa ni shida kwa watu wengi, ni kitu kinaitwa aibu. Watu wameokoka, lakini kuna mambo ya kale walioyatenda, wanaona ni kana kwamba Mungu ichapo amewasamehe, kuna kale kaibu kamekushikilia, unakumbuka. Mnanielewa? Aibu ni ile embarrassment unaipata kwa kile kitu ulichokitenda. Nisikize. Na guilt ni ile kujihukumu kwa makosa uliyoyatenda. Can you change? Can you get it? Guilt inaingia kwa makosa uliyoyatenda. Let me put it in simple as example. Na sihukumu mtu, ninaongea kwa sababu ya kuhubiri neno. Ulikuwa ni msichana na kwa bahati mbaya ile wanasema ngachali, ukapata mtoto ukiwa kwa shule. Si hukumu, nataka nielezee. Sasa ikawa ya kwamba ukatenda makosa, mimba ikaingia, ukazaa mtoto. Baada ya kumzaa mtoto, ukakuja baada ya kuhubiriwa Injili, ukaelewa, ukaokoka. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia mtoto wako anakuwa kama ni sehemu ya aibu ya maisha yako, ijapo Mungu alikusamehe. Ukiangalia mtoto wako unaona ni sehemu ya aibu katika maisha yako. Aibu ni kile kitu kinakufuata baada ya kusamehewa. Muranyita? Muraigua? Mwaiguete? So aibu ni kile kitu kinakufuata. Ndio umesamehewa, lakini aibu huwa inakufuatanga. Vile mmenyamaza, tafadhali msirushe mawe. Bwana asifiwe.
Ndoa ikaharibika. Sasa ukatembea, unatembea, unasema watu wananiona aje? Kuna hako kaibu kwa kuonekana uko peke yako, ni kana kwamba wenye wanasema ulifanya makosa. Kuna kaibu kana kufuata. Na umeokoka. Sikiza nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo, mwenye Yesu amesamehe, amemsamehe na amefuta makosa yote. Yesu hawekangu hesabu ya makosa uliyoyatenda, hana kumbukumbu ya makosa uliyoyatenda. Msamaha wake ni kamili na hauna makosa, hauna dosari, hakuna yeyote atakaye kuhukumu. Ndio Biblia inasema, ikiwa Bwana atakuwa upande wangu, ni nani huyo atakayesimama kinyume na mimi? Lazima kama kanisa, kama mtu wa Mungu, uachane, uepuke, uishinde aibu. Kuna aibu inaingia, aibu kwa sababu ulidhalilisha wengine. Ikikupata unaibika. That mama to date waliachana. Ile kimbelembele alikuwa naye kudharau wa mama aliacha. Sikiza nikwambie, katika ulimwengu chochote kinaweza tokea, chochote kinaweza tokea. Ndoa inaweza vunjika, si ati ulikuwa umekusudia. Maafa yanaweza kuja, si ati ulikuwa umekusudia. Mtoto mwenye alikuwa anapita vizuri anaweza kafeli, si ati ulikuwa umekusudia, lakini mambo yanatokea. Haleluya! Lakini Biblia inasema ya kwamba let us give thanks in everything. Haleluya! Na hiyo ndio sehemu iko ngumu. Aibu, aibu, aibu. Bwana asifiwe. In the book of Genesis chapter 3, verses 7 to 11. Genesis chapter 3, verses 7 to 11. Chapter 3, verses 7 to 11. Okay, let's begin from verse 6. Tuko pale. The woman was convinced since she saw the tree was beautiful and its fruit looked delicious, and she wanted the wisdom it could give her. So she took some of the fruit and ate it. Then she gave some to her husband, who was with her, and ate it too. Verse 7. At the moment their eyes were opened, and they suddenly felt shame at their nakedness. They sewed fig leaves together to cover themselves. Verse 8. When the cool evening breezes were blowing, the man and his wife heard the Lord God walking about in the garden. So they hid from the Lord God among the trees. Then the Lord God called to man, "Where are you?" Verses 10. He replied, "I heard you walking in the garden, so I hid. I was afraid because I was naked." Verse 11, God asked, "Who told you that you were naked?" The Lord asked, "Have you eaten from the tree whose fruit I commanded you not to eat?" Biblia inanena kuhusu Adamu na Hawa. Na Biblia inasema ya kwamba ukianza mwanzo mwanzo, Biblia inasema walikuwa wanatembea kama buddies, marafiki na Mungu. Walikuwa wanagoteana, vijana wanaelewa, walikuwa wanagoteana, walikuwa sajaji, yaani walikuwa watu wa sajaa, watu walikuwa wa Mungu, walikuwa wanaongea na Mungu hivi face to face. Sio kama sasa unaomba Mungu ambaye humuoni, lakini that time they were seeing face to face. That's what the Bible says. Ushirika wao ulikuwa, there is nobody who was ashamed of the other. Hakuna yenye alikuwa na aibu ya mwingine, hakuna mwenye alikuwa anajihukumu kwa mwingine, maana wote walikuwa wazi. Biblia inasema siku moja shetani akapita, na wakati shetani anapita akakuja na tunda. I'm not going to talk there, that's a subject Another day. Biblia inasema akaambia mke, mke chukua hii. Na hiyo ndio niambianga wale wachana waliokuweko, mume usiache mke wako sana, maana hujui atapotelea wapi. Bwana asifiwe. Tembea na yeye huyo huyo, haleluya. Maana hujui atadaiwa wapi. So the Bible says, wakati huo huo, wakati wamekula tunda, akapakisha kiasi. That's a theology for another day. Akapatia mume akaonja. Wakati walionja, Biblia inasema ya kwamba wakaona ni tamu. Maana mwanamke alikuwa anatamani hekima yenye shetani alimwambia atampatia hekima. Lakini chenye kilikuwa kinatendeka, shetani alikuwa anamwandaa so that ndiye amwaibishe. Munanielewa kanisa? Shetani alimwandaa mara mingi. Ikiwa rafiki yako anataka kukuandaa, ikiwa wewe ni msichana, wewe unajua ni mtu wa kanisa, unapenda Mungu sana, ukitembea ama mko mahali fulani, kongamano mahali fulani, utaona limzee lingine, uko kwa mahali fulani, utaona ukiletewa na kijana mwingine, lakini mahali wanakutega ni pamoja. Wacha tuonaka kanasemanga kameokoka, wacha tuonaka kanapenda, kanasema kanapenda ndoa yake, kapatie huyu mtu tuone kama utaingia laini. Unatewa, kuna masaa utawekewa aibu, watu watakuandaa ili wakuaibishe. Unanisikiza mpendwa? Watu watakuandaa ili wakuaibishe. Sikiza nikwambie asubuhi ya leo, Biblia inasema ya kwamba wakati huo huo, wakati wamekula, the Bible says their eyes were open. Macho yao ikafunguliwa. Sikiza nikuulize, ni macho gani yalifunguliwa? Macho ya ndani yakafunguliwa, wakaona wako uchi. Sikiza, anytime you commit sin, unatambua ya kwamba uko uchi. Hata uende kuomba, unajua Mungu hatasikiza maombi yako, maana unaibika. Hata ukiwa peke yake kwa bedroom, umejificha peke yako, hakuna mzee wako, hakuna anybody, umejificha, bado unaona ni kana kwamba hakuna mtu anakuona, unaibika. Hata uende nje kwa choo, bado unaibika, kwa sababu kuna ile kitu kimetoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. That is where the challenge is. Dhambi, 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 dhambi. Dhambi inasababisha watu kuaibika. Sikiza nikwambie, ikiwa ni mama, ikiwa ni nani, mtu mwenye ametenda dhambi, vile anaingia kwa mlango utamuelewa. Huyu mtu sio yule wa kawaida. Hata sisi wachungaji tunaelewa, huyu mtu sio yule wa kawaida nilikuwa namjua. Maana wanakuanga na symptoms za coccidiosis. Mnajua coccidiosis, kuku inakuwa ugonjwa coccidiosis, huwa inaepe na kaa peke yake, inachuchumaa namna hii, maana haina raha. Watu wenye wako na aibu, wako na tabia ya aina hiyo, hawataki waingilie ndani, wanakuanga na kisirani. Ukiwauliza wanasema mbona wewe unanijudge? Sio kukujudge, ni kile kitu kiko ndani yako kinataka kuongea, kinaongea, kinaongea, ulitenda dhambi, ulitenda dhambi. Ukiangalia ni kama mbona mnaniangalia hivyo? Ni kwa sababu ile aibu. Bwana Yesu asifiwe. Isitaki kusema amina, nyamaza hivyo. Iingie pole pole. Bwana asifiwe. Haleluya. Aibu. Wakati wameona wako uchi, Biblia inasema ya kwamba wakatafuta matawi ya kujikava. Mara mingi, sikiza wapendwa, wakati aibu imekupata unatafutanga vijisababu. Kuna kwanga na vijisababu. Sio mimi nilileta hii, ni fulani aliniletea hii. Sio mimi nilisababisha hii, ilisababishwa na fulani. Sio mimi, ni pastor aliniachilia. Niliambia pastor nitembelea kunitembelea. Sikiza nikwambie, pastor ako na za kwake, ako na majaribu ya kwake, ako na mambo ya kwake, na wewe unafaa ushughulike ya kwako. Bwana asifiwe. Pastor hata kuchunga kila mahali ulipo, lazima umtumainie Bwana akuchunge, kwa sababu unasikia sauti ya Bwana. Hauna sababu yeyote ya kusema ya kwamba ile kanisa hawana upendo, maana upendo is a two-way traffic. Hiyo ni matawi umejishonea ili watu wasikufuate. Uko na kaibu mpendo, ako ni kaibu. Unajua siku hizi hata kanisa sio lazima uende kila siku.
Ni kwa sababu kuna kaibu kalikugonga, kuna kakitu ulitenda. Bwana asifiwe. Msokiwa kwa nyumba unasema wacha kunifuata fuata kila saa, kwani unanichunguza kwani? Mama wewe wacha kung'ang'ana na hii. Chunguza ni hii kashetani kakuleta kisirani kalitoka wapi? Bwana asifiwe. Mtoto anaingia anasema, mami, na mimi lazima unipatie my freedom. Kuna kakitu, kuna kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kakitu hataki ujue. Aibu haitakangi ujue kitu mtu anapitia. Mumenielewa? Haitakangi ujue. Lazima Mkristo ashinde kitu kinaitwa aibu. Hata ijapo ulitenda dhambi, lazima iwe kuna kaibu kananing'inia kwako, lazima ukashinde. The Bible says we are more than conquerors through Christ Jesus who overcame for us. Sio kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wake. Bwana anajua kuna mahali ungeteleza uanguke, na hapo sijakwambia utende dhambi, lakini si unatendanga. Na ndio nakwambia asubuhi ya leo, sio lazima ukwame pale, achana na yote. Mwambie Bwana, Bwana, niko mbele zako, nisaidie. Praise the Lord. Ambia Bwana nisaidie. Lazima believers must overcome shame. Biblia inasema Yesu Bwana akatembea akawatembelea. Baada ya Bwana kuwatembelea, Biblia inasema akawauliza, mlienda wapi? Wakamwambia Bwana, tulisikia unakuja tukahepa. Hiyo ndio tabia ya watu wengi. Wakati wa Kristo wengi wametenda dhambi, huwa wanajifichanga. Wanasema unajua pastor, mbona ananifuata hivi? Wewe ruhusu tukutembelee. Tunaelewanga kuna kaibu, kuna kadhambi uliyotenda, kuna shida ulikuwa unapitia, ndio sababu hautaki tukusongelee. Sikiza, kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the Bible says God came akawauliza Bwana, I say, ulienda wapi Adamu na Hawa? Mlipoteleanga wapi? Tulikuwa tunaonanga Wafula na Nafula na Nanjala wanakujanga church, leo hii hatuwaoni. Ni nini litendeka? Ukifuata watatoa tu sababu. Najua tuliona hilo kanisa, hata siku nyingine tumelala njaa, hakuna mtu alitutembelea. Ukweli sio njaa, ukweli kabisa sio njaa. Kuna kakitu wameficha, kuna kakitu. Labda mwingine alienda kwa uganga ika backfire, anasema nikienda kwa pastor kwa ile kanisa pepo itaongea ndani, kwa hivyo wacha jiebe. Ile kanisa pa pepo inaongeanga, atanishika. Bwana hapo sasa, ile kitu kizuri utafanya ni kujitoa. Walisema unakanyaga kubwa kubwa, unajitoa. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo ni aibu inakuchana kwa sababu ya dhambi. Kuna aibu ingine inaingia, sio kwa sababu umependwa mpendwa, ni kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Unatembea kila siku unasema Yesu anaweza. Ukitembea Yesu anaweza. Kiatu, pastor alituambia jana, soksi mbele imekatika, vidole nje, soksi inakaa kama samaki mbuta, brukuti brukuti brukuti, inakula ufuru ufuru ama ufuru. Lakini aibu, you are subjected to shame. Si ati ulipendwa mpendwa, ulijipata ndani. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata? Umeaibika, yaani kuna aibu inakuja kwa sababu ya Yesu. Anaishi, maana hujui ni wakati gani baraka zangu zinashuka kwangu. Haujui, huwezi ukaelewa izee, huwezi ukaelewa mama, huwezi ukaelewa kijana, maana Mungu anabariki kila mmoja, sio kwa laini moja. Mungu anapeana kamoja kamoja. Haleluya! Na huyo ndio Mungu tunamtumikia. You must overcome shame. Bwana asifiwe. Mama, wasichana wako kwa nyumba, vijana hawaolewi, wako na watoto kwa nyumba, vijana wako na kipara kama yangu, hawaoi, wewe ndio unawapikia na unauliza Mungu wangu, sasa mimi nililaaniwa? Hakuna laana. Piga magoti chini. Overcome the shame. Lift your family to God because your salvation is nearer than you thought. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Aibu tunazipatanga kila siku, tunazionanga kila siku. Nakumbuka jamaa mmoja akapita, lakini niko na kesi kwa koti, huwa nawaambia kila wakati. Akasema ni pasta gani anaishi katika nyumba ya matope, haelewi ni nini ilisababisha ninakaa hapo hivyo. Nikamwambia izee, uwezi ukaelewa ya Mungu namna gani, lakini hapo kanisa mnisamehe, nilipata mkono umepita kidogo ukamnyorosha kasirabu kwa uso, akanyamaza mpaka siku ya leo. Hapo sikutenda dhambi, ndio nikaelewa kashetani kengine lazima ukanyamazishe, lakini lazima ukue kiroho, usiyetembea. Nilimnyorosha kiroho. Umeomba ukweli, hauna karo ya kulipia mtoto shule. Reverend hapa, akina pastori, akina Margaret wanatoanga mapepo. Unaona wengine wanabarikiwa, wewe ubarikiwe. Watu wataanza kusema ni kwa sababu unatendanga dhambi ndio maana huna pesa. Maana Wakristo wako na tabia, mtu akipitia shida fulani wanasema ni kwa sababu alitenda dhambi. I say sio vitu vyote vinakuja kwa sababu ya dhambi, lakini kwa sababu pastori walikuwa wanahubiri, kwa sababu ya destiny you carry in you, unajaribiwa ili kuomesha. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie. Kuna majaribu ya aibu. Praise the Lord. Yes, yes, Yesu Kristo mwenye tunamhubiri leo, Biblia inasema akadungwa pale msalabani akiwa uchi wa mnyama ili wewe ukapata wokovu. Sikiza nikwambie, aibu inakuja kukuzuia kuona ile destiny Mungu amekuwekea mbele yako. Inakuja kuzuia ule utukufu Mungu anaachilia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe hujawahi singiziwa? Haujawahi singiziwa? Haujawahi singiziwa? Tulipata madam fulani fulani akiwa kwa lodging, wakiwa wamesimama na mtu. Wapendwa, haujawahi singiziwa? Ulikuwa kwa ka supermarket, mumekutana na reverend, mnasalimiana. Huyo mwingine ajui ni reverend, ajui ni nani. Atasema niliona walikuwa na mtu fulani, ni mtu lingine liko design hivi, lilikuwa na gari kitambo. Bwana ajua, atasema huyo alikuwa pastor wangu. Aibu ishakuchapa. Bwana, nashikilia neno langu la imani, nashikilia the word of my conviction. I hold on to my faith. Labda Mungu nilikosa kuelewa ni lini, lakini Mungu utatenda. Hallelujah. You must learn to overcome shame. Learn to overcome shame. Unaweza ukaoa uko ulikuwa umezaa na nje, umekaa miaka 20 hakuna mtoto, unasema namna gani Mungu? Nasema watu wanaongea yote na unakumbuka the matter in law to our sister aliolewa miaka karibu 20 hana mtoto na mume akasimama wima, lakini wakati walianza kuanguka, Bwana, walianza kuanguka kila mwaka kama mtu wa Mungu ushinde kila aibu inayekuja kwako. Man of God was preaching about Joseph in the morning. Sikiza, I said sikiza. Yusufu ametuma wapi? Misri. Bibi ya Potiphar. Na bibi ya mkubwa lazima akuwe mweupe mzuri. Amejipaka mafuta mazuri. Vijana wa siku hizi watasema wacha tu nianguke, Mungu atajua na mbele. Sio vijana, hata wazee wengi. Lakini cha kupata sio cha kuiba. Hii imejileta, hii kuku imekuja kwangu, imekuja kufanya nini kwangu? Unachinja unakula. Lakini utakula your destiny. Utakula your destiny. Kijana ile aibu aliyobaki naye ni koti imebaki, lakini kijana atafanya nini? Atatenda. Amesingiziwa. Sikiza nikwambie, hata mimi Innocent nakwambia ukweli, ningekaa kama Potiphar, ningechacha.
Kwanza Mkisii ningekuja na panga. Wewe unacheza na mke wangu. Yaani mke wangu anakushika namna gani? Ako wapi? Maaskari waingilie haraka wapeleke ndani. Itakuwa hivi. It's normal to any man. Lakini Joseph did not count it ya kwamba hapo ni anakaa. He understood that God is up. Alisema afadhali aibu, lakini siwezi nikakosea Mungu wangu. Afadhali aibu, afadhali wakuseme, lakini isiwe wanakusema kwa sababu ya makosa umefanya. Wacha kwa kusema kwa sababu umesingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakuseme kwa sababu ya kusingiziwa. Praise the Lord. Hallelujah. At the end of the day, when he endured the shame, ameingizwa kwa jela, atafanya makosa. Uliza, tuko na askari jela hapa ndani. Pale ndani kuna watu wamewekewa makosa na ikashika, there's nothing they will do. Kuna ile aibu ya kwamba kuna wengine wamewekelewa walibaka watoto wa wengine, kwa sababu mwingine alikuwa anataka shamba, akajua akiwekwa miaka 10 ndani atapata shamba. They suffer not because they have done any mistake, because walisingiziwa. There is that shame. Kuna wazungu wanaitanga stigmatization. Mmenielewa? Kuna stigmatization yenye nawafuatanga. Lakini mtu mwenye anavumilia akiingia pale ndani, wengine wanatoka na Mungu wanakuwa wachungaji. Na kama angeshikwa ingize ndani, angekuwa mchungaji. Bwana asifiwe. Vile Yesu alivyoshinda nini? Aibu. Leo hii Yesu ako na nini? Ako na utukufu zaidi ya wote. Yeye ndiye tunayemtukuza. Asubuhi ya leo tunahubiri kwa jina la Yesu Kristo. Endure the shame. Hallelujah. Paulo anasema mara mingi katika Biblia, anasema ya kwamba mara mingi tuligongwa viboko. Sikiza nikuulize. I say ukweli usifiche. Vile ukweli tuseme leo, kama unapenda Mungu lazima ukule viboko. Ni wangapi watakula viboko kwa sababu ya Yesu? Utasema hii kanisa iko na mashetani ya viboko. Kitu kibaya sana, haswa kama umekosa. Haswa kama hivi inakujana kwa sababu ya dhambi. Dhambi, aibu yenye inakuja na dhambi. People will always, as much as God has forgiven, people will always remind you of your failures. Bwana asifiwe. Watakwambia hata kwa nyumba wa mama mnaelewa. Mzee haribu pesa, utamwambia wewe unajua unaharibunge pesa. Miaka 3 mbele unaharibunge pesa. Miaka 5 mbele hata kama alikuwa ameepuka hiyo mtego, you will still remind them. So why? So that you can pin them down. Don't allow shame to pin you down. Bwana asifiwe. Kuna wengine hapa ndani hamtaruhusu pastor kuje kwenu, maana unaogopa nyumba is self confused. Book of Mark chapter 8 verses 38. In the book of Luke verses 26. Luke 26, Mark chapter 8 verses 38. I will not confess you before the Father. Mnaelewa vile nasema? Kuna watu hapa kwa sababu of the way you live hutaki kushuhudia Yesu. Maana ukienda kwa jirani, Bwana Yesu asifiwe. Anakuuliza Bwana gani huyo asifiwe, na usiku tulisikia mnagongana. Nani alikuwa anapigana usiku? You'll be silenced. You must overcome. Bwana asifiwe. You must overcome that shame. You preach the word. Bwana Yesu asifiwe. Si hata punde naweza hubiri. Yeah? Yesu akasema kama mtashuhudia nitabadilisha haya mawe yafanye nini? Yanishuhudie, yanisifu. Shame itakuzuia kwenda popote. Bwana asifiwe. Kuna wengine wako na aibu ya kwamba mimi sina sura. Am I saying the truth? Yeah? In the sight of God, the Bible says, you are beautifully and wonderfully made. The handwork of God. God took time to build you. Don't allow people to define who you are. You are who you are because God says so.
Hata kama una makosa chungu mzima, sikiza nikwambie, mwenye kusamehe ni Mungu, mwenye kuosha ni Mungu, mwenye kuinua ni Mungu. Haleluya! Wenye kusema wacha waseme, hata kama watoto wamekuwa ni wabaya, wacha kuruhusu watu kukudefine who you are. Amini Bwana. Haleluya. Amini Bwana. Hata kama mzee ni mlevi, analala kwa barabara na anajikojolea, hii aibu unaoshanga makojo ya mzee kila wakati. Usikufe moyo, wacha waongee, endelea vile unaosha, endelea kusema Bwana niondolee hii aibu. Mungu, nimelia ya kutosha, niondolee aibu. Siku moja utastukia mzee ameingia kwa kanisa, waliokuwa na kusema watakuja kuuliza, mama, ni dawa gani uliwekea mzee? Waambie dawa nilipatia mzee, sikukubali aibu iniweke chini. Niliamini Bwana atabadilisha nyumba yangu, niliamini Bwana atageuza jamii yangu na itakuwa ni jamii ya heshima. Bwana asifiwe. Learn to obey God even when it is not pleasant. A mark before I die from this planet Earth. Kuna alama nitaacha katika haya maisha. Sitaruhusu maneno ya watu, sitaruhusu definition ya watu iniweke chini. Umeitwa yule mama wa kulialia, unaitwa kalialia. Hii aibu ya kalialia tu ikubali. Ambia Bwana, ninaitwa kalialia. Bwana nakuamini, nitaitwa kachekacheka. Bwana Yesu asifiwe. I will be honored. The Bible says, he who honors God, God will honor him. Hakuna mtu mwenye alishinda aibu Mungu akamwachilia. Nobody in the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Aibu inaweza kuja kwa sababu ya magonjwa. Magonjwa, magonjwa. Aibu. Ndio nakwambia kuna vitu vinakujanga. Atakufikisha. Mwenye alianzisha hiyo ndoa ni mwaminifu, hata kuruhusu teseke all the days of your life. Kuna masaa aibu inafikanga, inafika mwisho. Kuna masaa Bwana anafuta machozi. Kuna masaa. I pray kwa neema ya Bwana. Kuna mwingine ana aibu, hata nisiseme mengi. Nisiseme mengi. I want us to stand up. Taka tusimame. Maisha mwangu. Mungu, ya aibu imetembea nami kwa muda. Maisha ambayo ninayaishi, Bwana, ni maisha ya